Wenye sasa Archbishop Harrison ndio alikuwa anasema ile dhabihu alitoa ndio ilimsimamia ile wakati huyo mtu alikuwa ametumwa akuje amalize. Akaendelea na akaeleza ya kwamba Wakristo pia lazima tuwe na hekima ya kujua ni nani tunapigana na wao vita, kwa sababu walikufa kwa sababu hawakujua ile hekima ya ukienda vita lazima ujue ni wanajeshi wangapi uko nao na adui yako ako na wanajeshi wangapi. Kwa sababu of course Jesus was not talking of two people, because it is mimi na wewe hatuwezi pigana. We are in the same kingdom. Na tunaambiwa if a kingdom is divided it will fall apart. So Yesu akiongelelea tuhesabu ni nani tunapigana nao, of course it is the side of the enemy. So it is possible out of ignorance Wakristo wanasemanga no, the blood of Jesus, bila kujua hiyo maandiko, wanaenda kupigana na madhabahu ambayo iko na uzito kuliko yenye kiwango ambayo uko nayo. So ukapata hao kwa sababu hawako na hiyo hekima wakaenda to destroy a national demonic altar, na labda kiwango chao cha hakikuwa kimefikia hapo, na unaona sasa wakaangamia kwa sababu. So ndio sasa alikuwa nina meditate, ninaona hata kama yes mtu ametuconfront na ni mtu wa ile ufalme ya giza, we don't immediately engage. We must go and count the cost, because the Holy Spirit tunaambiwa he will lead us into all truth. Atatuambia kama hii vita tunawezana nayo ama tunaachana nayo. Na nadhani hiyo ni hekima ya Mungu pia, kwa sababu nakumbuka Apostle Paul when he was just converted, alikuwa anajaribu he was a very convincing man. He was trying to convince Jesus why he should stay in Jerusalem. Anawaambia, hawa watu wananijua. I was persecuting the Christians and now I am converted. So kulingana na mawazo yake anasema they will believe me more. Lakini Yesu akamwambia, hebu ondoka hapa na uende mbali, mahali nitakuonyesha. Kwa sababu ameokoka tu juzi na anapigana na watu ambao they have a backing that actually killed Jesus himself. So angejaribu kupigana nao angeangamia. Lakini kupitia hekima Yesu ilibidi amtokelezee, tunaambiwa ina trance, akamwambia Paul, ondoka na uende. Lakini tunaona wakati mwingine alipokuwa amefikisha kimo chake, hata walipomtumanishia watu wamuue, na his nephew akaenda akaambia the commander of the garrison ya kwamba wamepanga hiyo wakati Yesu wako, because he was now, alikuwa na stature. Na ndio maana hata wakati tumeambiwa we do national prayers, ndio maana nasemanga sisi wacha tu, let us just take our demarcation, which is Kerugoya ward, because it's part of Kenya. Because there are altars you will go and engage. Because tukiambia watu ati, not unless we are doing it corporately. Lakini kuna watu hawananga hekima, utaona mtu ameamka na ameenda, sijui ati anaenda kuprophesy, sijui kwa kanisa gani, Freemason, ni kwa sababu utakufa bwana, you will die. It's true. Because you have not counted the cost. You have not counted the cost of war. And you know whether you with 10,000, you can take another one with 20,000. Nakumbuka my dad alienda na Mombasa. He was just a young Christian, ameokoka. And I've said this story before. Akaambiwa ya kwamba that is an altar ya Wadigo pale Chuda Mwisho. Na akaamua ati because now I think alikuwa amehubiriwa injili, akaambiwa we have been given all power and authority to step and to against scorpions and all, sijui crippling. Hey. Lakini hakuwa amesoma kuna zingine hazikuwagi za huku tu. Unajua tu ni tu mapepo tudogo tudogo. Lakini kuna wengine wako huko angani. So hakuwa anajua. So my dad si ndio huyo ameenda to their altar. He went actually to the altar where they go and sacrifice. At times human sacrifices and other things. So unaona hiyo si madhabahu ya mchezo mchezo. Ndio huyo ameenda hapo ku speak in tongues. Ni Mungu alimhurumia. Ananiambianga aliona paka mkubwa wa white. Ndio aliniambia ati ametoka kutoka mbinguni.
Paka.
Paka mkubwa wa white. Now see, that is a principality.
Na ako peke yake.
Ako peke yake. Alafu huyo paka akafika mahali kwa hewa, akafloat. Akaanza kutembea juu ya hewa majestically.
My dad aliniambia hapo na hapo, ile mbio alitoka. Ni Mungu tu alimsaidia. If he had remained there, ni yeye ananiambia he would have died. We would not have known him today. Because he was given one-sided message that we have power and authority. Lakini ule mhubiri aliwahubiria kuambia kwamba yes, it's true. But pia there is capacity. Mfalme ako na watu 1,000 hawezi enda kupiga mfalme ako na watu 20,000. Ingawaje Mungu ako upande wako. Unaona? So kuna mahali unaambiwa kwanza usipigane sasa, tulia, ujenge uzito wako, na hiyo wakati utaweza ku ni mhubiri mwingine pia nilikuwa nasikia akisema, I think we were on the, alikuwa anahubiri, he went to the USA and he was able to see the principality that sijui imeshika Las Vegas, which is among the most. Mungu akamwambia kijana, hebu maliza kenye umekuja kufanya urudi. Because he was trying to bind it. He was trying to bind it. Na hakuwa anajua there are things you cannot bind at this time. Even at your level. Hata mimi siku hizi ati juu umesikia mchungaji aliingia kwa mchawi. Nilisikia Evangelist Teresia alienda kwa mchawi fulani na hata akachinja kuku na wakakula. Siwezi jaribu hiyo mchezo because the level at which she was functioning is not my level. Utaenda kufanya ujinga kama hiyo ukute ukienda nyumbani umepata shida. Lakini sisi Mungu ametupatia our Kerugoya word as our jurisdiction. And kupitia maombezi tumeona wokovu wa Mungu. So na ni Mungu anakuambianga, ni alituambia he gave us the demarcations of our boundaries. Niye anakuambianga. Kijana mwingine na yeye nilikuwa ninaona ushuhuda yake. Apostle Julius Subi alikuwa ameita Robert Kayanja Heaven's Fire Conference. He went to engage the family altar. Hakuwa anajua ametoka familia ambayo iko na madhabahu mzito sana. And the boy ran mad. He ran mad. Alikuwa ameenda prayer and fasting. Ndio maana unasikianga ati kuna watu walienda prayer and fasting waka vichwa zikaharibika. It's not because prayer and fasting is bad. The issue is he went and engaged an altar that had more soldiers than him. So we don't have equal amount of soldiers. Na ndio maana pastors are very important. Ndio maana tunaendanga apostolic visit because we recognize that the higher the rank, the more the authority. Na kuna nira, mimi kama pastor, kusema tu kweli siwezi vunja, it's only by the mercies of God. So it is an higher rank that is able to help in such matters. So huyo kijana akaenda ku pray and fast. Ndio huyo kichwa imeenda. Baadaye after amerudi sober anaulizwa ni nini ili happen because he was mad. Anasema he was praying and fasting, he saw a lion. Na ikakuja ikamuuma. And from that time he didn't know it. Sasa sasa ndio he was recovering. So when we don't teach people on the wisdom of warfare, that you don't engage every enemy. Not unless God has given you a legal, amekupatia award. Vile aliambia wana wa Israeli that no man shall stand before you. Sir. Hiyo wakati sasa you have the backing of God. But kujipeleka ati unasema in the name of Jesus. Ni Bishop JB alikuwa anasema, walikuwa wanaenda na Bishop Apostle Joe Kayo ku cast out demons. Mama Ngina Hostels, I think in Mombasa. Wanashinda wamezitoa. Wanasema come out in the name of Jesus. Inamwambia in the name of Jesus we are not coming out. Lakini Apostle Joe Kayo akikuja anaziondoa cha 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 mbio mbio, alafu anawaachia tule tudogo watutoe, na wanakaa masaa mawili wanatutoa. But maybe kuna kitu alikuwa anataka kuwaonyesha. It's all about the rank. So na ndio Yesu akasema sasa uhesabu ingi gharama. Uhesabu gharama. Ukienda vita, because anytime you are going to cast out demons, ni vita tunaenda kupigana. Na ndio maana hata wale watu wa Macedonia walimuita Paulo kwa ndoto, wakamwambia kuja utusaidie. Kwa sababu in Macedonia, even though there were intercessors, hakuna watu walikuwa wamefikisha kimo cha uzito Cha kuweza kudeal na ile principality ya Macedonia. Na Paulo na Sila walipofika Macedonia, walipofanya maombezi kwa muda mrefu, siku nyingi, tunaambiwa there was now a shaking. Na ndio nilikuwa nasema when there is always a shaking, a strong shaking, your breakthrough is at the door. Wakashikwa, wakapigwa mijeledi na wakafungwa. Na tunaambiwa at midnight they were heard praising and the prison doors were shaken, which is a prophetic indication that ile mifungo ilikuwa imefunga watu wa Macedonia ilifunguliwa na watu wakatoka, hadi the prison warden akaokoka. But the point is, why did God, through the prayers of the intercessors in Macedonia, call Peter, Paul? It's because they knew through the wisdom of God there are things is only people ambao wamepewa neema fulani can handle. Na hiyo ndio inakuwa shida na watu wa Kristo wengine wanafikirianga ati jueni muombezi, you can handle anything. Hakuendangi hivyo. Yeah, so mama kako hata huku polisi, there are different kinds of police. And there is only a police whose authority ni Kerugoya. Akitoka nje ya Kerugoya, he is a civilian like every other person. Kuna mwingine ambaye huyo polisi mamlaka yake imefika Kirinyaga County. Akitoka nje ya Kirinyaga County, he is also subject to. Lakini kuna mwingine ambaye Inspector General of Police, no matter where he goes, he can make an arrest at any time, kwa sababu mamlaka yake imeguza Kenya mzima. Na sasa kuna mwingine anaitwa Donald Trump. Akikuja Kenya, polisi wenyu hawafanyi kazi tena, anakuja na wake. Na ni kwanyu. Anakuja na polisi wake na wanamlinda na wanakata all systems because rank and authority are of different levels. Na hata president wetu atoke hapa aende Amerika, wale polisi yako nao wanaachishangwa kazi, wanaambiwa tulieni, anapewa wengine kwa sababu mamlaka ya yule iko juu kuliko wote ni marais, lakini mamlaka ni tofauti. So tukiwa na hiyo hekima, ukiwa president wa Kenya kiroho, huwezi jaribu kwenda kupigana na president wa Amerika, hata kama unaenda na jina la Yesu. Not unless sasa Yesu akupatie neno lake ndio akupatie, kwa sababu Mungu ndiye mfalme wa wafalme. Sasa yeye akupatie wanajeshi wake kwa sababu hakuna wenye wamemshinda. So this is the wisdom that we need in warfare. So even when we are going to engage our family altars, kwa sababu ninaonanga wahubiri wanasema you are the family deliverer. It's very true, but we are not from off the same families. Kuna mtu atasikia hiyo message and you'll be taking that person, utakuwa unaingiza huyo mtu kwa mashida. Kwa sababu mama kako madhabahu ya kwenu inaweza kuwa mzito kuliko ya kwetu. So if my great grandfather was the chief sorcerer in Kenya, alafu wako alikuwa tu mlevi, alafu niambie I'm the family deliverer. So na ndio maana tunaambiangwa ya kwamba as much as we hear a message in church, we have the Holy Spirit. That is why we should not only preach the gospel without teaching people about the fellowship with the Holy Spirit. Because nimesema that we can deliver our families. Kwanza nitaenda kwa Roho Mtakatifu anifanyie spiritual diagnosis. Aniambie, in my family, what do I need to do? I first seek. I first ask. And then I seek before I knock. Because if I go and knock before asking and seeking, I might find myself in problems. Kwa sababu utakuja upate sasa ile madhabahu unapigana nayo na wewe umekuwa Mkristo wa wiki mbili, vile itakuonyesha utaamini. Alafu watu wanaanza kusema, oh, prayer and fasting ya siku nyingi si mzuri. Oh, kuna mtu nilijua alienda kuomba akakuwa mwenda wazimu, but it's because they did it with zeal without knowledge, ambayo Paul alisema is dangerous. So as much as we are talking about these things, Mama Kago, it is very, very important. In fact, nilikuwa nasoma the book of Revelation when Apostle Paul, Apostle John the Divine, was seeing the visions of the end. Na akaona the vision, sijui ama ni Daniel ama ni Daniel. Alipoona the beast, one of the beasts, he said he was exceedingly horrified. Na mimi naweza sema by the grace of God, I've been able to see one.
I'm telling you, it is not something to play about. Hata ni Mungu tu nashukuru. These things are fierce. Unajua like vile Mungu anakuwa amepanga hizi vitu, there are things called thrones, dominions, powers and principalities. That is their rank. In the whole world, principality is actually the definition of the word prince. The spiritual order of things, there are only 12 princes. That is spiritual order. Ndio maana Yesu alitengeneza, God created 12 tribes of Israel. Ishmael akaambiwa they are going to be, atakuwa na 12 princes. That is the spiritual. So in the realm of the spirit, globally, in the heavenly kingdom and the demonic kingdom, they have princes. Wanaitangwa stars. 12 stars. In the book of Genesis utaona a greater light was given stars and a lesser light was given stars. The greater light was Jesus, the lesser light was the devil, to rule darkness na ingine to rule the day. Now those 12 stars are the princes, ndio zinaitangwa principalities. Out of those principalities zinaendanga sasa zikijigawanya, si zote ziko na mamlaka moja. Now the devil, who is the prince of the air, his symbol is a dragon. Yeah, it looks like a dragon. But chini yake vile aliweza kutengeneza Mungu venye alitengeneza, because it is Mungu alitengeneza thrones and dominions. He created thrones and dominions for the dark and for the light. Sasa Mungu yeye alitengeneza four beasts ambazo zinakuwa in the book of Revelation. Na yeye shetani akapewa the four beasts pia. So hizo zinaitwa thrones. Ndio hiyo unaona Daniel aliona moja inakaa kama a bear, hiyo ingine inakaa kama a lion, hiyo ingine inakaa kama a cheetah. Ndizo bado nani aliziona, na ingine iko na vichwa saba. So those are called thrones. But they are part of the 12. After hiyo kuna kuja zingine zinakuwa sita. Hizo sasa zinaitangwa powers. Inaenda hivyo unapata dominions. Sijui ni dominions ama ni power. Alafu unapata principalities. Lakini sasa they have the prince, the king, their king ambaye ni shetani. So when you go and engage a throne, eti unatry kuileta chini, and it has been prophesied vile itakufa, because hiyo itauliwa na Mungu, ataitupa into the lake of fire at the end of the age, ama ni the end of time, before a new world is. Hakuna vile unaweza iangusha saa hii, even though you go and... So what we do, we bind it, we paralyze their powers, because maybe by the God's wisdom, tunaambiwa in the siku za mwisho zikikaribia, the archangel Michael atakuja apigane na ama ni Gabriel, waangushe hizo nyota kutoka huko juu zikuje huku chini. Now in the same case, there is a man who represents that beast on earth. Zote zinakuanga what you see in heaven, there is a man representing it here on earth. Na pia, na ndio sasa Yesu na yeye akatengeneza the same, ilikuwa hivyo na Yesu. So ndio maana unaona Paul, there were four major apostles. Those are thrones. Peter, James and John and Andrew. Hao ni wanne. Hawa hawakuwa class moja na hawa wengine. After hiyo kuna wengine, na hao wanne aliwapatia wote majina, especially watatu, Sons of Thunder, Cephas. He gave them names because of their position in the kingdom. So when people don't understand that, even today, there are many apostles, but there are four chief apostles in the world that are thrones. No. Wenye ninajua tu ni wawili, sijui hao wengine wawili. So Kenya tuko, so hata kama kuna maaposto 5,000 ama ni 10,000 dunia mzima, there are only four who hold that rank. Na Mungu alitengeneza hiyo hierarchy kwa sababu huyo hao, na kati ya hao wanne kuna mmoja ambaye amesimamia dunia mzima, the chiefest of apostles. Now the Catholics call him the Pope, lakini according to God he doesn't recognize those things. Ni yeye huwa anakujanga anapatia mtu. So it's hereditary.
Ilitoka kwa Peter alipokufa, ikaenda kwa mwingine, ikaenda hadi wa leo kunaye. He's the one who appoints that chief apostle. So when you get to understand that, sasa huyo the chief apostle, yeye ndiye ako na mamlaka ya kuweza kupigana na sasa zile thrones, kwa sababu in the realm of the spirit ako na kiwango moja na wale. Umeona vile nasema? Lakini hata kama we ni apostle na hauna hizo thrones, ujaribu, utajua ujui. Itapita na wewe vile hujawahi ona. So ndio maana when we come to get this understanding, and that is why teaching is very important in the church. Na ndio maana maandiko ilisema in the book of Proverbs, wisdom is better than strength. Because without the wisdom of God, kujua what is your capacity and what is your ability, you will engage things that you do not understand. Na ndio Apostle Peter alisema, they talk of dignitaries, because in the realm of the spirit, ukisikia akisema that they were speaking of dignitaries, ni kumaanisha there are men who are appointed to be dignitaries. Ni hao sasa thrones, very high ranking men. And it is not, now huwezi jua ati, it's not based on the size of the congregation. So ninaomba Mungu, see, I don't know how I have, nimekwambia hizi vitu zote, but anyway, Mungu atusaidie.